Tuko maeneo ya Magomeni, sehemu ambayo Nachi anapatikana, mwanamuziki ambaye last time tulipiga naye story mbili tatu, akanambia bwana yeye ni msanii ambaye alifanya vizuri, lakini of course comment zilikuja nyingi wakimshindanisha na wengine na Nandy, wengine wakamshindanisha na Zuchu, lakini yeye hakuwahi kusema kwamba anajipambanisha na watu. Lakini leo tunataka tupate comment yake kuhusiana na mwanamuziki ambaye anasainiwa mpya record label ya Wasafi pale Usafini ambako tarehe 16 inasadikika msanii mpya atakuwa akitambulishwa pale. Sasa tunataka tujue Nachi yeye anazungumza ni nani kwa matetesi alizonazo, lakini pia atuambie anamuonaje, kwa sababu yeye pia ni msanii and last time alikwambia yeye anapambanishwa na Zuchu na Nandy. Atuambie tupate comment yake. Nachi, mambo vipi?
Shwari.
Mbona kama leo una vibe wakati uko studio, nimekukuta unapiga ngoma kali, una vibe, lakini leo siku uko na vibe.
Hamna, kawaida.
Kawaida. Sawa Nachi, last time tulipiga story nyingi bwana. Kwanza kale ka mentality ka kufananisha na Zuchu na Nandy kashaisha mpaka saizi?
Ah, sijui. Sijui wao wanachukuliaje, sijui kimeisha, sijui hakijaisha, ila vyovyote vile mimi naona sawa.
Unakubali vyote vile. Lakini wakikufananisha na hao, yupi ambaye huwa unapendezwa zaidi wakikufananisha naye kati ya wawili, kati ya Nandy na Zuchu?
Wote napendezwa nao.
Why?
Kwa sababu wote si wanafanya mziki na wote wamefanikiwa. Huyu mwingine alishikwa akasainiwa katika lebo kubwa, lakini huyu mwingine alianza mwenyewe mdogo mdogo toka enzi hizo, akainuka mwenyewe, leo hii kamsaidia mume wake, kainuka na mtoto, yupo katika ndoa. Kwa hiyo mimi wote napendezana nao na stori zao wote nawafuatilia.
Yeah, of course yes. Nachi, tuambie kwenye hii record label ya Wasafi ambayo tunaambiwa tarehe 16 kuna msanii ambaye anakuja. Kwanza tuanzie kwenye ujio wa msanii mpya. Kwa wale ambao tayari wapo, yupo Zuchu, yupo Rayvanny, amini yupo Lavalava, yupo Mbosso, yupo Queen Darleen japokuwa haonekani sana. Ongezeko la msanii mpya unaona ni muda sahihi ama pengine wangeacha kwanza wakaendelea zao kama walivyo?
Siku zote kwanza bosi anavyotaka saini huyo msanii mpya, huwa kwanza anaangalia kuna kitu gani kimekosekana. So yeye pia anaujua mziki na kaanza muda. Kwa hiyo kabla naamini kwamba huyo msanii angetaka msaini labda siku za nyuma yashamsaini muda. Lakini sasa hivi ndo ameona kwake muda sahihi. Pengine wale waliokuwepo tayari washamrudishia kitu ambacho anahitaji na amemuongezea. Kwa hiyo kaona kabisa sasa hivi naweza kumshika msanii mwingine nikamuingiza katika hii sanaa yetu ya mziki akafanya poa. Kwa hiyo kabla yani ya kusainiwa msanii mpya, bosi mwenyewe huwa anatizama kabla. Kuna kitu gani kimekosekana? Anaangalia wote. So aliokuwepo ndani tu ya WCB, anaangalia mpaka nje. Kuna kitu gani kimekosekana? Kuna kitu gani kinahitajika? Kwa hiyo yeye ndo anarudi huku, anaamua nani aende, nani abaki, nani aende, nani arudi.
Nachi, pale yuko mwanamuziki wa kike Zuchu ndo ambaye sasa anaonekana sana kwa sababu Queen Darleen hatuwezi kuminclude zaidi kwa kuwa haonekani kwenye matamasha na vitu kama hivyo. Wanaongeza tena mwanaume kwa tetesi ambazo zilizopo kwa sababu yupo Zuchu mmoja wa kike, lakini tunasikia pia wanamuongeza D Voice kwa tetesi ambazo zipo mtaani na namna ambavyo nimezungumza na baadhi ya vijana nakwambia D Voice ndo anaongezeka. Hasa ujio wa D Voice pale Wasafi wakati bidada yupo mmoja, pengine unaona kuna mahitaji ama pengine Nachi ilikuwa ni muda sahihi sasa yeye angeongezeka pale WCB Usafini kwa kile ambacho yuko nacho.
Hayo maamuzi yake mwenyewe, yani bosi mwenyewe ndo anaamua kwamba huyo aongezeke, huyu asiongezeke. Ni afu wanasema ni tetesi. Sidhani kama ni kweli. Ukweli utajulikana siku ambayo huyo msanii amefanyaje? Ametambulishwa. Kwa hiyo hizo ni tetesi za watu kwamba ataongezeka msanii fulani. Je, akiongezeka msanii wa kike? Kwa hiyo bosi mwenyewe anafanyaje? Anaona. Na nyie ndio maana kutambulishwa msanii kwamba kutatokea jamba jamba, mjambishane kwamba oh atasainiwa huyu, sio atasainiwa huyu. Hamna, anaweza akamsaini mtu ambaye yani hamjawahi kufikiria, kwa sababu pia yeye mwenyewe ndo anaangalia nani anahitajika kuja. Sasa akija D Voice pia heri, hakuna mtu asiyotaka sehemu kubwa, kula vizuri, kulala vizuri. Kwa hiyo sisi tunamuombea inshallah.
Kuna baada ya ile video, kuna ile video mara kwanza tulifanya interview mimi na wewe ikawa imeenda sana. Watu wakawa wanakupambanisha na Zuchu na Nandy. Kuna watu wameenda mbali zaidi juzi Instagram wanasema hao ndio bidada huyu. Kuna mtu akawa na comment pale chini, anayesainiwa Wasafi itakuwa ndio huyu Nachi. Ndio maana nikakutafuta wewe kwa sababu bwana hii dunia ina siri. Ukuteni wewe hapa tumekaa wote hapa tunazungumza, tunapiga story, utaki kutuambia. Alafu tarehe 16 tunamuona Nachi yule pale kavalishwa yale manguo sio ya welcome Wasafi, au tuambie mtu fungulie. Pengine kuna tetesi zozote zishawahi kusikika kwamba wewe unaweza kujiunga ama chochote kitu, au ume cool down au hujasikia simu yote kitu.
Kwanza ningekuwa labda mimi ndo nasainiwa. Ujue Hiyo siku ambayo anaenda kutambulishwa huyo mtu ni siku kubwa ambayo siku hiyo itamfungulia maisha yake yeye na familia yake. Ungeniona hapa?
Wewe ndio
Usingeniona hapa. Maanake ningekuwa naivishwa huko katika nini zao za kuimbaimba. Achana na kuivishwa, niko nalindwa muda wote kwamba huyu anahitajika asajiliwe sehemu fulani, yani ainuliwe siku hiyo. Umeshaelewa? Siwezi nikazagaa ovyo. Umeona? Na siwezi nikajiandikia ni mimi hapa, kwa sababu sio kila mtu anapenda wewe. Kila mtu ana jicho lake la ovyo. Kwa nini awe yeye asiwe yule? Unaona? Uchawi upo, unaweza ukarogwa ukajikuta unavujisha labda nyimbo zako na bosi akasema hamna tena, siwezi kuingia mkataba na wewe.
Bwana kuna
Kwa hiyo ni siku kubwa, msiichukulie hizi, ni siku ya mtu ya maisha yake.
anaenda kutoboa huyu.
Mtu anaenda kutoboa, alafu akitoboa sasa arudi nyuma, unashaelewa WCB for life wenyewe wanaita. Kwa hiyo ndo maisha yao, warudi nyuma.
Bwana aliyekuwa zaidi anasadikika baada ya nyuma alikuwa ni Hanstone, ambaye kila mmoja alikuwa akitarajia Hanstone angetoka sasa hii miaka, lakini Zuchu alitoka, Hanstone akawa hajatoka, baadaye akakata tamaa akaondoka. Situation kama ile Hanstone, na leo hii tunaambiwa mwingine ndo anatoka, ambaye watu wengi wanasema ni divorce, wengine wanasema ni wengine hawajamuweka kabisa huyu nani Hanstone, hawajamuweka akilini kwamba atakuwa Hanstone. Kwako labda pengine huenda unawaza kwamba kuna msamaha utapita, kwamba kwa Hanstone kile ambacho kilitokea yeye na Wasafi ikabadilika, Hanstone akatolewa, yeye ndo akawa anatoka.
Kwa sababu kwanza Mungu tu anatusamehe. Mungu tu anatusamehe. Tunafanya machafu mangapi? Mziki haujawahi kuandikwa kwenye kitabu cha dini kwamba tuimbe, lakini tunaimba. Tukishaenda tunaimba, baadaye tunataka turudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba nini? Msamaha. Sasa yeye Diamond ni nani? Si ni mtu kama sisi? Kwa nini asimsamehe? Kwa hiyo kama amekiri kosa, ameomba kwamba nimekosea, anaweza pia na yeye akatambulishwa, kwa sababu Diamond ni mtu na ana moyo na ana moyo huruma. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo itatokea, is okay, kwa sababu yeye sio Mungu.
Lakini Nachi, wewe unajiona kwenye level zipi? Yami kasaidiwa kule nani African Princess, Zuchu yuko pale Wasafi. Lakini binafsi huwa naona kipaji chako ni kikubwa. Sijajua why hautaki kuingia kwenye ama record label, labda maybe ni wewe hau apply au hakutaki au yani what happened? Yani nataka tujue hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Labda wewe ndio hutaki. Huenda mwaka huu tungekuona Nachi akiwa sehemu nyingine ambayo ni level kubwa kabisa kimaisha.
Kumbe wana apply.
Yes, maybe labda wana apply kwamba bwana mimi nataka kujiunga, labda wanakubali. Hatujui. That's why nakuuliza wewe, why bado uko studio unaimba mwenyewe, bado unatafuta manager, unaimba sana. Kwa nini hujajiingiza kwenye record label na kaisi kwa
Kila kitu kina mwanzo wake na kila mtu ana siku yake. Haijalishi una miaka mingapi au yule alotoboa na miaka mingapi. Unaweza ukalala ukawa umeweka tu nyimbo yako akaja akaimba tu msanii mkubwa ukajikuta uko mbali. Kwa hiyo mimi naamini hivyo. Sio eti mpaka niende sijui kumwomba msanii fulani nipige magoti, yeye nani? Yeye alifikaje pale? Alafu kama kuna meneja anataka mimi ya nini? Yaani hizo zinakuwa ni siri zangu. Wewe unaniona mimi hivi. Haunijui ndani yake Nachi ana mtu gani au nani amemwekea nini kwamba atakuja kutoboa. Ushaelewa eh? Alafu unaangalia kwamba
Na usisahau kama una baraka za wazazi wewe. Ni mtu ambaye ameingia kwenye muziki una baraka moja kwa moja za wazazi ulishasema.
Alafu ni mtu ambaye ana baraka za wazazi. Kwa hiyo yule alishikwa mkono kwa sababu mzazi wake yuko juu. Sisi wengine tunatembea wenyewe kwa sababu kule hakuna mzazi wetu, ila sisi ndo tunaenda kuwa wazazi wanaofuata. Kwa hiyo mwanangu mimi siliagi wala nini, sisemage oh Mungu hujanipa sijui kusajiliwa Wasafi, hapana. Naamini mimi nikitoka kutakuja na lebo kubwa zaidi. Mwanangu kama atakuwa mwimbaji atapata kuonekana kwa kutumia mimi. Mwanae Nachi. Sijui umenielewa. Kama ilivyokuwa sijui mwanae Jacob. Sijui Hanstone huyo alikuwa sijui alitaka sajiliwa Wasafi. Alikuwa tayari na babake mpiga bendi nyuma. Kwa hiyo unaona kabisa sio nyie tu, hata serikalini, hata wanajeshi wanakuwa yani mtoto wa mtu fulani anapandishwa cheo. Kwa hiyo sisi wengine tunajikokota vile Mungu alivyofanyaje, alivyotutengenezea kwamba huyu atatafutia familia, huyu ametafutiwa na familia yake. Ndio binadamu tulivyo. Kwa hiyo asajiliwe Wasafi, asajiliwe sijui nini. Mimi naamini siku moja tu ya kwangu mie Mungu kwamba ataniinua na nitawika hata nikiwa peke yangu.
Kama Nandy. Nandy ameenda peke yake.
Yaani hata nikiwa peke yangu.
Why Nandy ameenda peke yake?
Kina Marioo walianza peke yao, leo wako wapi? Yaani hata nikiwa peke yangu nitawika tu kama kuna kitu ambacho nimeandikiwa na Mwenyezi Mungu, wewe huwezi kukifuta. Yaani utanicheleweshea tu. Just Nasra Nachi sijui asiwahi pale.
Lakini nitafika. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi mwenzako siumiagi kwanza, sijui mtu fulani katoka, huwa nafurahi kwa sababu unakuja naona vitu vipya. Huyu anamzidi huyu, huyu anafanya hivi, hapa kuna ushawisho, tunatakiwa kufanya hivi. Imradi ukija ushausoma mchezo, ushasikia Ngunya, nilisoma mchezo kabla sijaingia kwenye nini?
Kama ingia kwenye game.
Kwenye game. Kwa hiyo unasoma mchezo.
Hebu naomba tuangalie mchezo wa Yami. Mchezo wa Yami unaona kikutoa zaidi mbali, anakushinda mbali Yami.
Sasa mimi nasemaje? Mimi sio shabiki msanii. Ila nasikiliza Yami, nasikiliza Zuchu, nasikiliza Nandy, nasikiliza Anjella. Kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo kusema huyu mkubwa zaidi ya huyu, huyu mkubwa zaidi ya huyu, hapana. Kila mtu ana vitu vyake na kila mtu yani alivyo na kila mtu shabiki atavyompokea.
Nachi, ni basi tu kwa kuwa umesema koo lako leo haliko vizuri, ila mimi binafsi huwa napenda sana tone yako nikisikia. Yaani nikizungumza nawe napenda sana nisikie chochote kitu. Hivi Nachi, uweze kutupatia chochote kidogo siku ya leo, chochote tu. Msikilizaji na mtazamaji aweze kupata kitu Nachi. Tuimbe bwana kidogo. Mimi mwenyewe bwana mwimbaji, tumsikilize hata kuimba kidogo tu Nachi. Na uzuri uko studio vitu vipo. Kwa nini tusiimbe hata kidogo? Hem, tuimbe bwana. Tuimbe kidogo bwana. Sema mimi uzuri wa bahati basi sijui kuvibonyeza bwana. Hebu jaribu. Hebu jaribu. Unaja kubonyeza bonyeza bwana.
Umepoteza usikivu, haunisikizi tena, na nikakuharibu, mbona ghafla kulizana, wanuna bila sababu, waniona mi mtwana, ukiwa ndani wajifanya bubu, kutesana mapenzi hayana hubia, soko hulia komesha muamana, ngwengwe zimenishia, mkufu bandia, mazao yameungu, mapenzi hayana hubia, soko hulia, komesha muamana, ngwengwe zimenishia, mkufu bandia, mazao yame kweli nimo gizani nabaki kongoro.
Bwana wewe.
Basi.
Sasa Nachi, hiyo ngoma ukilinganisha na Natiririka, mbona mimi naona kama iko, yaani unajua bwana, basi tutaki kusema ukweli. Yanatiririka na hiyo ya kwako, kama ya kwako iko juu bado tu. Bwana mimi Nachi nikuache. Mimi niseme asante sana kwa hicho ambacho tumesikiliza na kukipata kutoka kwako. Of course kimetufungua.
Asante.
Yes, ni Nachi na umesikia hiyo sauti ambayo amekuimbia. Sasa wewe ndio uniambie Nachi na hao wasanii wengine wa kike nani mkali? Wewe ndio utaniambia hapo kwenye comment yako. Lakini kikubwa tunazungumzia ujio wa msanii mpya ambaye anasainiwa katika record label ya Wasafi pale Usafini.